You put the headset on and it's a 360-degree digital environment around you.
Unavaa vifaa vya kutazama, sauti na mazingira ya kidijitali yenye digrii 360 yanakuzunguka.
I'm doing doctoral research on the metaverse, specifically about the psychological and physiological impacts of immersive environments.
Nafanya utafiti wa shahada ya uzamivu juu ya Metaverse, hasa kuhusu athari za kisaikolojia na kuzama katika ulimwengu wa kidijitali.
Three male avatars surrounded me and started being verbally aggressive, and then started sexually harassing me, and then continued to, which I can describe no other way, kind of grope my avatar and then proceed to kind of make physical actions that kind of represented a sexual assault in some capacity of my avatar, while a fourth avatar was taking photos.
Avata wa kiume walinizunguka wakaanza kunitukana na kuninyanyasa kingono. Waliendelea kufanya hivyo, jambo ambalo siwezi kuelezea kwa njia nyingine zaidi ya kupapasa avata wangu na vitendo vingine vilivyoashiria ngono. Kushambuliwa kwa kiwango fulani avata wangu wakati avata wanne alikuwa akipiga picha.
Many who exclaimed, how could this possibly happen?
Wengi walishangaa na kusema inawezekanaje kutokea.
This shouldn't have happened, to others who exclaimed that why didn't I just take the headset off?
Wengine walisema kwa nini sikuondoka? Kwa nini sikuchagua avata wa kiume?
Why didn't I choose a male avatar?
Wengine ni ndoto tu, na wengine wakasema ni mawazo tu, si kweli.
It's just a fantasy. It's just imagination. It's not real.
Unazungumzia nini?
What are you talking about? I don't enjoy sharing my story, and I wish I didn't have to.
Sifurahii kuelezea stori yangu na ninatamani nisingelifanya hivyo.
But if we underestimate the potential of the metaverse and how integrating into our lives is going to change human behavior, we're going to be in a lot of trouble further along down the line.
Ikiwa tutapuuza uwezo wa mabadiliko hayo na jinsi ya kuijumuisha katika maisha yetu, kutabadili tabia ya mwanadamu. Tutakuwa kwenye matatizo mengi zaidi kwa siku zijazo.
Meta has introduced a couple of safety measures for the metaverse.
Meta imechukua hatua kadha za kiusalama kwenye Metaverse, mfano mpaka salama karibu na avata yako ili wengine wasije karibu yako zaidi.
For example, a boundary, so a safe boundary around your avatar that people cannot come too close. A second thing that we've introduced, for example, is the safe zone, that you will be able to click out of the situation, to zoom out of it, and to be in a safe space on your own.
Jambo la pili ambalo tumelianzisha ni eneo salama ambapo utaweza kubofya kujiondoa katika hali hiyo na kuwa katika eneo lako salama.
The metaverse is just like the atom splitting. It can be used for helping humanity, or it can be used to destroy it.
Metaverse ni kama atomi inayogawanyika. Inaweza kutumika kwa ajili ya kusaidia ubinadamu au kuharibu.
How are we going to put safeguards in place so that we don't get
Tutaweka vipi ulinzi ili tusidhurike?